Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kama kawaida, kama tulivyoarifu siku za kwanza zilizopita ya kwamba tumeanzisha dawa mtaani, na sasa hii tuko bado mtaani kwetu Mukuru kwa Reuben.
Wanawa kwenda.
So tunawaletea kwa mara nyingine zile shughuli zenye tunafanya za hapa na pale, na tushapitia siku kadhaa hapa, tukampatia dawa, tukampatia baadhi ya vitabu, yeye mwenyewe akatuita akasema anataka kujoin sisi, na sisi hatufanyi makosa.
Inshallah.
Ndio huyu fundi mwenyewe, ndio huyo hapa, tumekuja fundi wa mtaani leo.
Inshallah.
Mashallah. Fundi, habari yako?
Oh. Ah.
Nzuri eh? Mimi ndio nimefika Ustadh Nurdin Abdallah, ukitaka ukipenda kwa YouTube naniita Nurdin Dawa Kenya.
Nurdin Dawa Kenya.
Ndio huyo hapa nimefika sasa, niko mtaa.
Inshallah. Inshallah.
Kazi yangu ni kuhakikisha Uislamu unazagaa kila kona ndani ya hii kijiji. Vile kanisa zimejaa kwa kijiji, pia Uislamu ujae ndani ya hii kijiji. Yani hatushindani, yani tunajaribu kuleta vitu vingine tofauti.
Patanisho. Patanisho.
Si tu umezaliwa mahali unatulia hapo, lazima upeleke akili tofauti tofauti sehemu tofauti tofauti. So kuna maneno mimi nitaongea kwa lugha ya Kiarabu na wewe utajitahidi useme hayo maneno vile mimi nasema, alafu utarudia tena Kiswahili, tayari wewe utakuwa Muislamu, na kila ambacho Waislamu inawahusu wewe itakuhusu: kufunga, kuswali, kusoma, kutoa sadaka, kutoa zaka, hizo zote immediately wewe ushatamka hayo maneno tayari wewe ni safi. Na vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatoa ofa yale ambayo kwamba uliyofanya nyuma yote mabaya ama mazuri yatabaki, lakini mabaya ulifanya kwa sababu uko unajua Mwenyezi Mungu anakusamehe, anakuondolea, unafungua ukurasa upya kabisa, kama vile ulizaliwa na mamako siku ya leo. Kwa hivyo uko tayari kuanzisha kitabu mpya, fundi?
Ndio.
Sawa, unarudia maneno yanayosema: bismi lahi arrahmani arrahim ashhadu an la ilaha illa Allahu wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu.
Bismi lai haramani arahim. Ashhadu an la ilaha illa lahu alhashadu wa ashhadu anna Muhammadan abdu wa rasuluhu.
Takbir!
Takbir.
Allahu Akbar. Hiyo inamaanisha, acha turudie kwa Kiswahili, inamaanisha nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu,
Wala akbar. Nashuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki Mwenyezi Mungu mmoja tu.
na Muhammad na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Muhammad Muhammad mtume ni Mwenyezi wa Mwenyezi Mungu,
Mtume yani mjumbe, yani ametumwa kwa ajili ya kuja kuleta ujumbe.
ni mjumbe ambaye anatumwa kupeleka ujumbe, kuleta ujumbe.
Kwa mfano, umetumwa uende upeleke hii barua pale kwa ile supermarket, si ndio? Lakini hiyo ni mfano, iko mbali na hiyo, lakini nakupatia mfano yenye unaweza kufahamu haraka.
Hiyo hiyo kama vile unaweza toa ujumbe kupeleka kwa rais, sasa anapewa ba, ba,
Sasa rais mwenyewe ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, mwenye mamlaka ya kila kitu, amemteua Muhammad ndio mjumbe wake, amemleta duniani ili atuonye sisi wanadamu kwamba tutakapoondoka kwa hii dunia kuna maisha mengine kule, na yale ambayo utaenda kuikuta kule, yale umetengeneza hapa duniani. Ukifanya mazuri hapa, baina ya kulia na kushoto kuna malaika wawili, sawa?
ba,
Kuna Raqib, kuna Atid, alafu kuna Kiraman, kuna Katibin. Hao wote wanafanya hiyo kazi ya kuandikia umeenda wapi, umefanya nini, umekula nini kuanzia uzaliwe, sawa? So kila kitu kiko record, hakuna kitu kitapotea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na utapata mbele ya Allah kiko wazi, na kila kitu wewe mwenyewe utaona, utasema ya siku ya mwisho hichi kitabu hakijaacha chochote bana, kidogo yenyewe nilikifanya mpaka kidogo imeandikwa, na utaona amali yako kama vile unaangalia TV leo, unaangalia wale watu ulikuwa ukitembea nao, kila kitu yenye umefanya unapata kwa hiyo maandishi, kwa sababu hao askari Mwenyezi Mungu amewale wakuchunge wewe.
wale.
Wakati unafanya mabaya, wanafanya nini? Wanashindana. Mmoja anataka kuandika haraka, huyu mwenye anaandika mazuri anaambia usiandike, ngoja kwanza, huyu anaweza rudia akafanya mazuri. Kwa hivyo zaidi Sawa sawa, ndugu yangu, umechagua jina gani katika Uislamu? Majina ni mingi katika Uislamu.
Jina Ile nilichagua gani siku ile? Sasa
Eh, tukuite Muhammad.
Mohamed.
Sawa, Muhammad ndio mwenye ameleta huo ujumbe mwenye Muhammad.
Mohamed. Mohamed.
Na nini ambayo ilifanya uingie kwa Uislamu, ndugu yangu?
Napenda kwa sababu sikusukumwa, juu ya upendo ambaye hapendi kuvita, pendi kusumbuana, wanapenda tuwe pamoja, marafiki.
Wewe mwenyewe yani kwa roho yako. Eh, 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 umoja, urafiki. Hivyo ndio Muhammad alijenga Uislamu kwa undugu, kwa njia ya undugu yenye unaona sasa kwa Uislamu. Basi ndio ndugu zangu, like channel yangu YouTube Nurdin Dawa Kenya, subscribe, comment uone mahali kuna makosa bana, hapo umefanya makosa, mimi nitachukua kwa mikono miwili na nirekebishe haraka. Usipo like, usipo comment, nitajuaje kama nafanya makosa? Ndugu yangu, nakutegemea wewe kuangalia channel yangu na mimi nipate angalau watu wengi wafikie.
Na mimi
Kwanza kwanza, ndugu zangu wa Kenya, nawashukuru sana, nawapigia saluti wa Kenya wote, alhamdulillah, alhamdulillah, endeleeni kusupport hivyo. Alafu wakifuatia ndugu zangu wa Tanzania, naangalia siku moja nitawatembelea hapo.
inshallah.
Alafu sijasahau kabisa ndugu zangu kutoka kule sehemu za Malawi, nawasaluti sana. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Chagua Nurdin Dawa wa Kenya, Nurdin Dawa wa Kenya, na utaenda mbali inshallah, utafika mbali.
Nurdin Dawa Kenya.